Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunakutana katika kapu la habari. Mimi ni Hilali Sefu Riami kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Iringa la waomba wahisani kuunga mkono ujenzi wa kituo cha elimu na malezi ya mabinti. Taasisi za Aisha Sururu na Wipazi za wakumbuka mahabusu na wafungwa katika gereza la Keko jijini Dar es Salaam. Katika habari za kimataifa, Afrika Kusini yaishutumu Israel kusababisha janga la njaa ukanda wa Gaza. Na mkapu la habari linaanzia mkoani Iringa. Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Tanzania mkoa wa Iringa linaendelea na juhudi za ujenzi wa kituo maalum cha Kiislamu kwa ajili ya mabinti, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuwawezesha kielimu, kiimani na kimaadili. Ramadhani Yahya anatuarifu zaidi.
Akizungumza na Mahaasin TV katika ziara ya kutembelea eneo la ujenzi, Amira wa Baraza mkoa amesema mradi huo ni muhimu kwa ajili ya kulea mabinti katika maadili ya Kiislamu sambamba na kuwajengea uwezo wa maisha kupitia elimu ya dini, stadi za kazi na ujasiriamali. Huku mlezi wa baraza mkoa amekiri mpango wa ujenzi wa kituo hicho ni wa muda mrefu, lakini umekuwa ukisuasua kutokana na ukosefu wa rasilimali fedha na wahisani wa kudumu wanaoweza kufanikisha lengo hilo.
Tulipata wazo la kuanzisha hili eneo kwa maana ya kujenga mahadi ya mabinti wa Kiislamu kwa sababu saizi maadili yameporomoka sana. Zamani mabinti kiwanda kilikuwa kinatoka Iringa kwa ajili ya mabinti wa kufanya kazi majumbani. Lakini siku hizi kuna watoto wakifika la saba wanafeli, wakifika form 2 wanafeli, wakifika form 4 wanafeli. Sasa ili tusipoteze wale mabinti wakaenda katika maadili mabovu, tukaamua kwamba sasa kama baraza la wanawake tuanzishe eneo, tujenge mahadi ambayo itahifadhi mabinti, ambayo itafundisha mabinti maadili mema na jinsi ya maisha, jinsi watakavyoishi maisha yao bila kuporomosha maadili yao.
Fikra ilikuwa ni ya muda mrefu sana, ambayo takriban ni miaka 10 sasa. Shida ilikuja wakati wa kupata hati miliki ya ardhi. Baada ya ndugu zetu Waislamu kutoa eneo, tukawa tunafuatilia masuala ya hati. Hati ilikaa muda mrefu sana mpaka tumekuja kuipata mwaka jana. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi tunashughulika katika masuala madogo madogo ambayo sio masuala ya kisheria, tukiwa tunasubiri kibali. Malengo yetu makuu ya kwamba kila Muislamu ashiriki, kwa kuwa ni kituo cha wote, cha Waislamu wote au jamii.
Katika hatua inayoonyesha moyo wa kujitolea kwa ajili ya Allah, mama mmoja kutoka kijiji cha Mugubeke takriban kilomita 100 kufikia eneo la mradi amesafiri kwa gharama zake kwa ajili ya kushiriki kazi ya usafi mazingira ya ujenzi wa kituo. Akizungumza kwa hisia, amesema anafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na kuchangia maendeleo ya dini. Vilevile, miongoni mwa waliokuja kujitolea ni Bibi Kikongwe ambaye licha ya kuwa na umri mkubwa alifika na kushiriki kazi kwa bidii, akionyesha mfano wa kuigwa.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuja hapa kama Waislamu kuja tunafanya jambo letu kwa ufasaha ili kuweza kufika pale tunapotaka kufika. Kwa hiyo tunawakaribisha Waislamu wote, sio kama watu wa Iringa tu, wote Waislamu wote hapa Tanzania wote tuungane kwa pamoja ili kufanikisha zoezi hili.
Pepo ya Mwenyezi Mungu naitafuta.
Manake hapa nikija nikishaondoka Mwenyezi Mungu nani yangu ndakwenda kuzikuta huko mbele ya safari.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Ramadhani Yahya wa Mahaasin TV.
Katika kuelekea kwenye kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam itakayofanyika tarehe 14 mwezi wa 9 2025, taasisi ya Aisha Sururu imetoa faraja ya mahitaji muhimu katika gereza la Keko jijini Dar es Salaam. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye Rajab Shaban Matuga.
Akizungumzia sadaka hiyo iliyotolewa kwa mashirikiano na taasisi ya WIPAS, makamu mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Bi Amina Njechele ametoa wito kwa taasisi, wahisani na wadau kuwakumbuka wafungwa na mahabusu, hasa waliopo gereza la Keko kutokana na uhitaji walionao.
Na hii sio kwa kubahatisha, hii ni kwamba dini zimeelekezwa kwa kila mmoja ambaye anapatwa na dharura, kuna namna yake ambayo tunafika kumfariji. Kuna kitu nimeona watu wengi wanaenda magereza ya Ukonga na Segerea. Gereza hili si common sana watu kuja. Sasa nawaambia magereza na hili kwa Dar es Salaam lipo, watu wafike, watu ndugu zetu ambao wanapatwa na changamoto tofauti tofauti wapo, kuna mahitaji mengi, tuisaidie serikali yetu. Wanahudumiwa na serikali, lakini na sisi kupitia katika mambo ya dini na hata wafanyabiashara waje tusaidie.
Kwa upande wake, taasisi ya WIPAS inayojihusisha na kuhudumia jamii kwenye nyanja mbalimbali imesema kufika kwao gereza la Keko ni sehemu ya utekelezaji wa maamrisho ya dini.
Sisi tumehusiwa kukaa vizuri na jamii, kuwafariji wanyonge, kuwalisha maskini na kuwakrimu ambao wote wameishiwa. Kwa hiyo hicho kitu peke yake ndo ambacho sisi kinatugusa hasa katika taasisi hii ya WIPAS. Lakini pia kwa ushirikiano mzuri wa WIPAS na Aisha Sururu Foundation tumekuwa tukifanya kazi za pamoja. Kwa lolote lile linalotokea katika jamii tunakuwa ni tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele gurudumu hili la maisha hususan katika kuhudumia jamii.
Tumewaletea dawa za meno, miswaki, sabuni, mafuta, misala kwa ajili ya kufanya ibada, lakini turubai kwa ajili ya kuweka eneo kwa ajili ya kufanya ibada. Tulikuja kuwaona, kwa hiyo tukakuta mapungufu waliokuwa nayo na walituomba. Kwa hiyo hivyo tulileta kwa sababu walituomba, lakini huwa tunaleta vitu vyote na kwa ajili ya wote waliokuwepo ndani ya gereza.
Akitoa shukurani kwa niaba ya mkuu wa gereza ACP William Mshida, makamu mkuu wa gereza la Keko SSP Philbert Bukuye ameiomba jamii kuwakumbuka mara kwa mara na kuwapa faraja watu waliopo magerezani.
Jamii isiogope, sababu tumekuwa tukiona watu wakiogopa kufika maeneo kama haya. Jamii ije, tusisubiri siku maalum, sababu tumezoea kuona pia watu wakija kwenye zile siku maalum, lakini kumbe tunaweza tukaja hata kwa siku za weekends au kwa siku za kazi, kwa kufuata tu sheria na taratibu. Utaratibu ni kwamba unaanzia ofisi za magereza mkoa, unaenda pale, unajieleza huduma ambayo unakuja kufanya, unakuja kutoa pale, watakupa authority, watakupa kibali cha kufika hapa. Ukifika hapa sisi tunakupokea, lakini pia unaweza ukaja kuanzia hapa, alafu sisi tukakurifaa kule mkoani, tukatoa taarifa mkoani kule, wakaturuhusu sasa, alafu unakuja unafanya huduma unaoifanya na mambo yanaenda.
Watendaji wa serikali wanaosimamia miradi ya fedha za serikali katika halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi wametakiwa kuwajibika ipasavyo kwenye usimamizi wa rasilimali za umma ili kuwa na matokeo chanya, ikiwa pamoja na kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Zuberi Mgaya na taarifa kamili.
Rai na wito huo umetolewa kupitia uzinduzi wa mradi wa Rai Makini unaotekelezwa katika ngazi ya vijiji, ukilenga kuongeza ushiriki wa wananchi katika uwajibikaji wa viongozi na matumizi ya rasilimali za umma, ukitarajiwa kuwafikia wananchi zaidi ya milioni 3 nchi nzima.
Hii inafanywa kupitia elimu ya haki za kiraia, uwazi wa bajeti na utawala bora. Mradi huu unalenga kuimarisha uwezo wa wananchi katika kufuatilia utekelezaji wa mipango ya maendeleo pamoja na kushiriki kamilifu katika mchakato wa upangaji wa bajeti na utoaji wa huduma katika maeneo yao. Malengo mahususi ya mradi wa Raia Makini ni pamoja na kuongeza uelewa wa wananchi juu ya haki za kiraia na umuhimu wa kushiriki katika mchakato wa maamuzi ya maendeleo.
Tunatarajia kufikia wananchi milioni 3 kitaifa. Tunatarajia kuimarisha uwezo na utaalamu wa wadau wa uwajibikaji ndani katika utawala wa fedha za umma ili kudai na kushiriki Kwa ufanisi zaidi katika fursa za majadiliano katika ngazi za mitaa na kitaifa.
Kwa wilaya ya Tanganyika, mradi huo unatekelezwa katika vijiji vya Kabanga, Maganza na maeneo yaliyotajwa na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ambayo ni Kesekese na Mwese, ambapo halmashauri imeahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kufikia malengo ya mradi huo wa miezi 18.
Tunajua kuna rasilimali kubwa sana sasa hivi zinaletwa, rais wetu analeta fedha nyingi, rasilimali zinaenda chini kwa wananchi kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi. Basi rasilimali hizo inabidi zisimamiwe vizuri ili ziweze kutimiza yale malengo ambayo yamekusudiwa. Na hayo yote ni malengo yetu wote sisi kama wananchi, viongozi wote kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kwenye vijiji, na ndio maana leo wenye viti wa vijiji, watendaji mpo hapa.
Hakikishe kwamba kwenye vijiji vyetu fedha zote ambazo zinaletwa za miradi mbalimbali ya maendeleo basi zibandikwe kwenye bao za matangazo ili wananchi wapate nafasi ya kujua kwamba ni fedha gani zimeelekezwa kwenye miradi ipi katika maeneo yao, na yenyewe itatusaidia kuwafanya wananchi wajue na waweze kufuatilia miradi ambayo inatekelezwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu akizindua mradi huo ametoa onyo kwa watendaji wa serikali wanaotolea macho fedha zilizotengwa kwa ajili ya mradi huo.
Tunatakiwa kutambua kila fedha ya mradi inayopelekwa na serikali kwenye ngazi ya kijiji, ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya, hiyo imelenga kurudisha na kuimarisha ustawi wa wananchi katika maeneo yetu. Uchepushaji wa fedha hiyo kwa kiwango chochote kile, ubadhirifu, unyonyaji wa jasho la wananchi katika hizo fedha, maana yake ni kukiuka matakwa ya katiba. Kwa hiyo kila afisa aliyehusika ajue kwamba senti yeyote isiyo yako, isiyo yangu, isiyo yetu, tuiache ifanye kazi iliyokusudiwa.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewataka watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba kusimamia ukamilishaji wa miradi ya maendeleo ili iweze kutoa huduma zilizokusudiwa kwa wananchi. Mtanda ametoa agizo wakati akikagua miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali iliyogharimu fedha mbalimbali kutoka serikali kuu, mapato ya ndani pamoja na nguvu za wananchi. Akikagua mradi wa kisima kirefu cha maji katika kijiji cha Maligisu, amewaagiza wakala wa maji vijijini RUWASA kuhakikisha shilingi milioni 530 zilizotolewa na serikali kuu zinakamilisha mradi huo unaosubiriwa na wakazi zaidi ya 8,000. Aidha, amewaagiza watendaji wa vijiji kupanga bei na wananchi ili kuwa na umiliki na ushirikishwaji wa pamoja, jambo litakalosaidia kuutunza mradi huo ipasavyo, huku akiwahimiza wananchi kuingiza maji kwenye nyumba zao na kulipia ankara za maji. Akikagua ujenzi wa bweni la wanafunzi lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 katika shule ya sekondari Ngudu linalogharimu shilingi milioni 160, mkuu huyo wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ameagiza urekebishaji wa kasoro ndogo ndogo na ukamilishaji wa haraka wa bweni hilo. Mtanda pia amemtaka afisa elimu wa mkoa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ili kupunguza gharama za uendeshaji na kuepusha uchafuzi wa mazingira kama alivyofanya shule ya sekondari Ngudu. Kabla ya kukagua mradi wa daraja la Sasi linalojengwa kwa shilingi bilioni 5.5, mkuu huyo wa mkoa ameagiza mkandarasi anayejenga nyumba moja ya mtumishi kati ya mbili zinazojengwa kwa shilingi milioni 160 kila moja kuhakikisha anarekebisha kasoro zilizopo ikiwemo njia ya kuingilia walemavu na nyufa kwenye kuta. Naam, kwa taarifa hiyo ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Serikali ya Sudan imelaani tangazo la vikosi vya msaada wa haraka RSF la kuundwa serikali sambamba na kulitaja kuwa ni ushahidi wa kushindwa na kusambaratika kwa kundi hilo. Khartoum inalaani tamko la vikosi vya msaada wa haraka kuhusu serikali ghushi ambayo inapuuza kabisa mateso ya watu wa Sudan ambao imewasulubu kwa aina zote za unyanyasaji, ukatili na mateso. Kundi la vikosi vya msaada wa haraka RSF siku ya Jumamosi lilitangaza kuundwa kwa serikali sambamba nchini Sudan, hatua ambayo Umoja wa Mataifa ulikuwa umeonya hapo awali kuwa itakuwa tishio kwa umoja wa ardhi ya Sudan. Taarifa ya serikali ya Sudan imeongeza kuwa kutolewa kwa tangazo hilo kwenye mitandao ya kijamii ni ushahidi bora zaidi wa kushindwa na kusambaratika kwa kundi la RSF toka mikononi mwa jeshi la Sudan. Katika hatua nyingine, serikali ya Sudan inaishutumu Kenya ikiituhumu kuwa mwenyeji wa mikutano ya maandalizi ya tangazo ya serikali sambamba, kusisitiza kwamba hatua hiyo ni ukiukwaji wa uhuru wa Sudan na inakinzana na kanuni na mikataba ya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na mamlaka ya maendeleo ya kiserikali katika kuunga mkono umoja wa mamlaka ya Sudan. Sudan pia imetoa wito kwa nchi jirani, jamii ya kimataifa na mashirika ya kikanda na kimataifa kulaani na kutolitambua tamko hilo. Kwingineko, Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ameeleza kusikitishwa sana na hali ya sasa wa Palestina katika ukanda wa Gaza, akisema kuwa raia hao wanasumbuliwa na njaa ya makusudi iliyosababishwa na dola baguzi la Israel. Ramaphosa amesema kuwa wanalaani kwa nguvu zote jinai dhidi ya binadamu na mauaji ya kimbari yanayofanywa na dola la kibaguzi la Israel dhidi ya watu wa Palestina. Cyril Ramaphosa ametaka Israel iruhusu kuingizwa bidhaa za chakula na misaada mingine kwa ajili ya Palestina wanaotaabika kwa njaa na kusitisha mara moja mashambulizi yake dhidi ya raia, makazi, hospitali na maeneo ya ibada. Rais wa Afrika Kusini ametolea wito jamii ya kimataifa kuchukua hatua za kukomesha mauaji ya watoto na vichanga yanayosababishwa na balaa la njaa. Mbali na janga hilo la njaa, lakini bado nchi ya Israel imekuwa ikikanusha juu ya uwepo wa njaa kali katika ukanda wa Gaza, hali inayopelekea mataifa mengi pamoja na shirika la afya duniani WHO kupinga kauli hiyo ya Israel. Mkutano wa harakati za ukombozi umeyakutanisha pamoja makundi mbalimbali ya kisiasa kutoka mataifa yaliyokoloniwa ili kuanzisha mshikamano dhidi ya ubeberu. Ramaphosa amesema kuwa harakati hizo ziliundwa katika mapambano dhidi ya ukoloni na kwamba ni lazima ziasisi harakati mpya kwa ajili ya kupigania haki za binadamu kwa mataifa mengine. Na tukitamatisha habari za kimataifa.
Taifa, jeshi nchini Ukraine liliwasha ving'ora vya tahadhari kwenye maeneo mengi ya nchi hiyo kufuatia mashambulizi mengine makubwa ya droni kutoka Urusi usiku wa kuamkia Jumatatu. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, wakazi wa mji mkuu Kiev na maeneo mengine walitakiwa kukimbilia kwenye majengo ya hifadhi. Taarifa kutoka huko zinasema mashambulizi ya sasa ya Urusi yanalenga kuuzingira mkoa wa mashariki wa Ukraine wa Pokrovsk baada ya jaribio la awali kutoa mji mkuu wa mkoa huo kushindikana. Mashambulizi hayo pia yanaendelea katika mkoa wa Sun ambapo watu watatu waliripotiwa kuuawa wakati basi lao liliposhambuliwa huku abiria wengine 20 wakijeruhiwa. Siku ya Jumapili, Rais Vladimir Putin alitangaza kufanyiwa marekebisho makubwa ya jeshi la majini la nchi yake, akisema yataongeza uwezo wake wa mashambulizi. Putin aliyasema hayo baada ya kuahirishwa kwa gwaridi la jeshi hilo ambalo hufanyika kila mwaka tangu mwaka 2017 kwa lengo la kuwakumbuka mabaharia wao nchini Urusi. Mashambulizi ya droni kutoka Urusi kwenda Ukraine yamekuwa yakifanyika mara kwa mara katika siku za hivi karibuni, hali iliyopelekea Ukraine kuomba msaada wa silaha za kisasa aina ya Patriot kutoka nchini Marekani ili kujihami na mashambulizi ya Urusi. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Iringa la waomba wahisani kuunga mkono ujenzi wa kituo cha elimu na malezi ya mabinti. Taasisi za Aisha Sururu na Wipazi za wakumbuka mahabusu na wafungwa katika gereza la Keko jijini Dar es Salaam. Katika habari za kimataifa, Afrika Kusini yaishutumu Israel kusababisha janga la njaa ukanda wa Gaza. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilal Seif Riami nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.